Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida, kabla ya kuanza darsa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliokuwa hai twajiombea mazuri na walokufa twawaombea maghfira. Tusiache hii kaida na hii ada na dasturi, kwa sababu ni ada nzuri na ni dasturi nzuri. Ukitaka kujijua wewe uko kwenye amani, jitizame namna gani wamlilia, kiasi gani wamlilia Mola wako. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie Muhammad, Mola wangu hajali kuwaangamiza, hajali kuwamaliza, lakini ni kitu kimoja tu kinafanya hawajali, laula duaukum, dua zenu peke yake. Hizo dua ndo zinaowahifadhi, hizi dua ndo zinaowabakisha, hizi dua ndo zinaowafanya mubaki katika amani. Kwa hiyo tusichoke. Katika hadithi, adduau mukhul ibada, mwanadamu ni bongo na bongo la ibada ni dua. Kwa hiyo yatakiwa sana, kila sehemu, kila saa, kila wakati usikate mawasiliano yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye shida Mwenyezi Mungu awaondolee shida zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola, za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kueleza matukio katika safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika mambo ambayo kwamba Mtume aliweza kuelezea katika safari yake, asema alioneshwa kwa kuwa itakapokurubia kiyama. Katika hii safari Mtume sallallahu alayhi wasallam alioneshwa itakapokurubia kiyama, Mwenyezi Mungu kuna mambo manne yatainua kwenye ardhi, yatakuwa hakuna tena. Ukiona mambo hayo manne hakuna, hayako tena ardhini, jua kiyama hoga ya kiyama kimekurubia. Asema raf'ul barakati min al-ardhi, ardhi itakuwa haina baraka tena, sio tena ile ardhi iliyokuwa ikiwa na baraka. Mia sio tena ile mia ulikuwa ukinunua chakula cha wiki, sio tena. Alfu sio tena ile ulikuwa ukila mwezi, hakuna tena. Upewacho ukiona hicho. Jamaa wamekuwa na msemo kwambia ukiichange haibaki, ukitaka ibakie ibaki vile vile, usichange. Lakini ukiichange hiyo ndio khalasi, itamumunyuka kama barafu iliyokuwa juani. Raf'ul baraka, kuondoshwa baraka. Na hakuna kitu muhimu kama tulivyozungumza katika darasa za nyuma kama baraka. Mwenyezi Mungu akujalie wewe, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Baraka, Mola akupe baraka katika maisha yako, akupe baraka katika ibada zifanyao, akupe baraka. Yani wewe muombe Mwenyezi Mungu baraka katika kila jambo. Shani sikupewa, shani ni ukipewa ubarikiwe. Waweza ukapata na zikisiwe na baraka.
Ni wangapi wapata 10,000 kwa mwezi na Mungu watilia baraka? Hanunui panadoli, hanunui sijui aspirini, hanunui sijui yo. Siku hizi hakuna tena maradhi ya panadoli. Dawa ndogo ni shilingi 30, lakini Mwenyezi Mungu akakupa 10,000 asikupe tatizo la kwenda kuzitoa. Na Mungu akakupa 50,000, yeo sijui ataka sindano ya nini, kesho sijui sindano ya nini, mara sijui ataka hichi. Hazina baraka, zimekuwa hutoka jari moya. Subhanallah. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mtume swalla sallam alikuwa akiomba baraka hata katika chakula, wabarik lana fihi, turuzuku khairan minhu wabarik lana fihi, tubarikie. Hata kwenye ndoa umeona uambiwaje? Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Baraka, Mungu awabarikie. Hakuna kitu kama kubarikiwa. Sasa ukiona baraka imeondolewa, hakuna tena, kila mtu apatacho hakina baraka. Hata hewa haina baraka, ikia joto halina baraka, watu lalamika. Ikia baridi haina baraka, mivua haina baraka. Ujue kiama kimekurubia. Hiyo saini ya kwanza. Saini ya pili asema wal adlu min alhukam, viongozi hawana uadilifu. Kila kiongozi, baba hana uadilifu kwa watoto, mume hana uadilifu kwa wake, wake si waadilifu kwa mume, watoto si waadilifu kwa wazee wao, bosi si mwadilifu kwa mfanyikazi, mfanyikazi hana uadilifu kwa bosi wake, mfanyikazi hana uadilifu katika kazi yake. Viongozi ndio usiulize, hawana uadilifu kwa raia, raia hawana uadilifu kwa viongozi. Kila mtu hana uadilifu, uadilifu umekosekana kabisa. Uadilifu ni kukiweka kila kitu sehemu yake. Ndio maana uadilifu. Kuna uadilifu, kuna na ihsan. Ihsan zaidi ya uadilifu. Ihsan ni zaidi ya uadilifu. Ihsan yani ni kumfanyia mtu zaidi ya uadilifu. Uadilifu ni mtu amekufanyia kazi ya shilingi 1000, mlipe 1000. Lakini ihsani ni kumpa 1100. Zaidi ya uadilifu. Kuna na qist. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qurani? La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu. Tuqsitu, kumfanyia mtu qist ni kumfanyia zaidi ya uadilifu, kama alivyoelezea Mtume swalla sallam katika ile hadithi, an tu'tiya man haramaka wa an ta'fu amman dhalamaka. Zaidi ya uadilifu. Asokupa we mpe. Manake uadilifu, amenipa na mimi nimpe, amenialika na mimi nimwalike, amenisalimia na mimi nimjibu. Yeye anisalimie tu, asalamu alaykum. Hii ndio itakiwa. Antuti man haramaka wa ta'fu amman dhalamaka, amekukosea mshafanya, utafanya nini? Mmekusamehe. Sitaki msamaha wako, mimi nimekusamehe wewe, usiutake mimi na mimi nitakusamehe kinguvu. Wajua, ukimsamehe mtu kwanza wewe wafaidika katika kutoa ule msamaha kushinda yeye, kwa sababu yoyote hapa msikitini akiingia yule ambaye alomkosea atakosa raha yoyote. Usijidanganye. Ukimwona yule alokukosea, ukishakumwona tu, sijui litoka wapi jini lile, shakukosesha wewe raha. Yeye ndo amekukosea wewe, lakini wewe umekosa raha wewe. Tena yeye sasa aanze kupita mbele yako kuangalia namna ile, jeuri, umenifanyia yote tena na kuniangalia namna ile, hata hasikitiki. Lakini ukimsamehe khalas, hakuna chochote ndani ya roho yako, khalas, waishi uzuri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hauwezi kumuona na stress za kimaisha, kwa sababu alikuwa hana mtu anamuonea kinyongo ndani ya roho yake kabisa, hana kabisa. Na huyu ndo mtu anaishi, usisikie ati sijui nini, zinawaumiza watu. Kwa nini fulani, kwa nini fulani, kwa nini fulani? Hii ndio inaumiza watu sana. Lakini wewe kila ukikaa amekufanyia baya, Mungu atamsamehe, mimi nimemsamehe Mungu, khalas, waishi na rahatul bal.
Moyo wako safi, moyo wako mkundufu. Sasa uadilifu, kuna na daraja zaidi ya uadilifu. Wewe fanya uadilifu tu, usifanye hizo zaidi, hizo watie wenyewe, wewe huziwezi. Wewe uadilifu huwezi, akusalimiao pia kumjibu mashauri. Salamu salamu bwana. Wewe salamu mkali namna hiyo. Ungetukanwe. Wal haya'u minan nisa. Ukiona haya imeondoshwa kwa wanawake, wanawake hawana tena haya. Ya salam. Siku hizi wanaume huwa sita wanawake. Yaani wewe za ukatembea ukamwona mwanamke, wewe ukabidi wewe badala kufanya dim ufanye off, aswa uzime. Na yeye hata habari hana uyao. Hawana haya hata ya chamba cha Waswahili, hata ya kuvalia nguo. Wameshindwa kujitangaza ndiani, wamekwenda mitandaoni. Na ajabu yetu sisi wanaume, wale wasiokuwa na haya ndio tuwatakao. Yule ambaye ana haya, huyo hafai. Taka ule asiokuwa na haya. Subhanallah. Haya, haya kwa wanawake. Haya ni kitu kizuri kwa binadamu, lakini kwa mwanamke ni kizuri zaidi. Haya ni kitu kizuri sana, lakini kwa mwanamke ni kizuri zaidi. Mwanamke kuwa na haya ni sifa, ila kwa mumewe. Mume wako wewe usiwe na haya naye. Na katika makosa ni mwanamke kuwa na haya mbele ya mumewe. Hii ni kitu cha makosa kikubwa sana. Na katika sifa ya kubwa sana ni mwanamke, ni mke kukosa haya mbele ya mumewe. Mbele ya mumewe, maadamu yeye na mumewe hana haya, fungua mbwa. Yani fanya yale matendo ambayo kwamba hata wale malaya ndiani hawezi kuyafanya. Si ni mumeo? Fanyie. Lakini mwanamke mbea mumewe saa zote ni ushungi, mefinika, tasbihi, kusoma, kila wakati wake. Mume wako akiweko, muoneshe vishindo, muoneshe vituko mpaka ashangae, hey, wewe umelelewa wapi? Hili ni umbo nimeumbwa mimi nikufanyie wewe. Lakini wewe ukikaa mume wako mwaoneana haya, hutomvutia mumeo. Lakini mbele za wanaume ajinabia yatakiwa iwe na haya. Na siku hizi kuna kosa moja lafanyika sana tena ajabu. Sisi Waislamu twakubaliana sote kwamba ndoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ajabu, wakati wa ndoa ndio hufanyika maasi makubwa. Leo utakuta kuna watu lazima wao waende wakapige picha na ule mkewe mbele za watu. Yaani lazima apige picha. Na mwenye kumpiga picha mwanamume, na mwanamume ule si maharimu ya ule mwanamke. Ati aonekane humnwisha, hunwishana, humkisi, hukisiana. Wallah, huku ni kukosa heshima, huku ni kukosa adabu, huku ni kukosa murua. Na watu watawapigia makofi. Yee! Wao wamekosa adabu na wenye kuwapiga makofi wamekosa adabu mara mbili. Hakikisha wao huita watu wazima. Uzima ni akili, uzima si miaka. Miaka ni mujarrad ya namba tu. Waweza kuona miaka 70 ukawa na akili za kitoto. Naweza kuwa miaka 10 ukawa na akili za kitu zima. Hawana haya, hakuna haya. Hasa hizi harusi zinaofanyika siku hizi kwenye maholi maholi, moha nyingi zake 90% hazina haya. Mambo yafanyikao yote ya kuvunda haya. Mke alikitukuliwa akipekewa mume, haya, wakiingia yeye na mume, sasa shauri yenu, lisha nani hata kwa miguu. Lakini mbele za watu lazima muwe na haya. Sote hapa msikitini, lau mtu akaulizwa, we umewahi kumwona babako na mamako akitembea akishikana mikono barabarani? La. Na mashallah wamezaa kuzaa. Lakini hii mijana ya kisasa ya kupenda kushikana ziuno ndiani, kuzaa kizaa sana wawili. Show off tu, kujionesha tu nde, watu wapendane. Wakifika nyumbani kila mmoja ushika simu, apenda simu. Na juzi tulitoa kisa cha simba na nani? Na nyani. Akaonekana apendaye mwenzake kweli ni upi. Haya.
Haya ikiondoshwa kwa wanawake. Leo hakuna wanawake wanaotembea uchi tena. Ajabu, subhanallah. Nguo ya heshima bei yake ni rahisi na thawabu. Nguo ghali haina heshima na madhambi. Sasa mwenye akili ni upi? Mtu ameona kununua buibui la 20,000 lakini plus madhambi. Maanake buibui lile lina maua, buibui lile la uchi, buibui lile limembana. Ametoa pesa nyingi na madhambi kwa juu. Buibui la 3,000 ndio Abdul Qadir, buibui la 3,000, buibui fadfadh pana, buibui zito, halina maua na thawabu. Sasa mwenye akili ni anunua lipi? Kisha wengine na hulalamika, ninakwenda na buibui langu la 20,000 nimeibwa. Mungu ajalie waibiwe kila siku. Kila nunua buibui ghali, ima liibwe au akiingia kwenye tuktuku liraruke. Kutiana hasara na madhambi kwa juu, lakini tutoa senti sisi mwabankurutu sisi tuambiwalo na wake zetu, hewallah nana ma HB, hewallah bibi, uambiwalo la. Ule mmoja alimwambia mume wake, mume wangu siku zote mimi nitavaa mabuibui 3,000 na mimi natamani kuvaa mabuibui kama watu wavaavyo, hivyo si sawa unifanyiavyo. Akamwambia afadhali iwe si sawa kwa watu kuliko kuwa si sawa kwa Mungu. Wewe wataka mimi nifanye ambalo si sawa kwa Mungu kwa ajili ya kuridhisha wewe, iwe ni sawa kwa watu na iwe si sawa maisha yako. Mimi nataka iwe ni sawa kwa nani? Muhimu tunataka iwe ni sawa kwa Mungu. Allah. Wal haya'u na minan nisa'i, haya ikiondolewa kwa wanawake. Mwenyezi Mungu alisifu pepo akasema la tasma'u fiha, peponi hakuna fujo hilo. Angalia wewe tu kumeshabadilika, utaona tumeingia mahala pengine. Sasa dhiki ya motoni si moto tu, na fujo sasa, fujo fujo kweli kweli. Wewe fikiria utiwe mahala kuna jenereta tatu tu kama hizo kutakepika jenereta tu tatu kama hizo. Lakini angalia wale watu wapendao moto, Mungu wajalia wakapenda madisco, mime speaker, fujo, dugu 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 dugu. Fanya mazoezi ya motoni, wafanya mazoezi ya motoni. Watu wapenda upepo, upenda utulivu, utulivu namna hii. Tulia makini, tulie fikra yako. Mwenyezi Mungu anasema la tasma'u fiha laghiya, hakuna kusikia puzi upuzi, fujo fujo, hiyo makelele makelele, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia peponi, na Mwenyezi Mungu atuepushe na moto na kila amali ya kututia motoni. Wal haya'u minan nisa, haya kwa wanawake. Ikiwa leo kuna kitu muhimu cha kumfundisha binti ni kumfundisha kuwa na haya. Na masikitiko, kuna mabinti miskini wana haya, lakini henda wakapelekwa zituo zingine za kusoma shuleni wakakoseshwa haya. Na alhamdulillah, twaishukuru serikali yetu ya Kenya. Serikali yetu ya Kenya, Ministry of Education imetoa barua kwamba hairuhusiwi skuli kumlazimisha mtu kuvaa kinyume na dini yake. Sikizeni uzuri, barua kiwa wewe mwanao soma skuli, ndo mimi nitakupa hiyo barua. Hairuhusiwi kwa walimu wa skuli kuwalazimisha watoto wa kike au wa kiume kuvaa kinyume na dini yao inaamrisha. Kwa maana lao ikiwa skuli mtoto ni lazima atakin na avae skati ya kufanya nini, ya kumbana, una haki kucomplain na una haki ya kwenda na barua. Mimi ushangaa zisomao ni nguo ni akili? Kwani mtu akiwa hakwenda na skati ndo hatopasi? Tujalie wanawake wote wasome na mashuga ndo hatopasi?
Yaani yale mashuga ya tundo yakataza wao kupasi. Utamuona binti metoka tokako vizuri mashallah, na buibui lake na heshima vizuri, ameifinika vizuri, ikifika skuli imekuwa kama kitunguu, toa moya baada ya moya. Kwani huku skuli wasomeshao wanawake? Kwambia wako walimu wa kiume. Sasa kwa nini huku ulivaa shuga huku umevua? Aha, walimu. Kwani walimu ndio hufaa kukuona? Au hawa walimu nao pia wa kiume, walimu wa kike kwenu? Wajua mwanamke sisi hawa wanawake wetu wa Kiswahili wana shere. Hawa wanawake wetu wa Kiswahili utamwona mwanamke wa Kiswahili amejiachia, lakini akitokea mtu mathalan akiona huyu si jamaa yangu atampita hivi hivi. Akimwona jamaa yangu utamwona amefanya nini? Amejifunika. Yaani kama dini imemwambia huyu msite, huyu usimsite. Yaani mwanamume, lakini mathalan wametokea wanaume au wametokea wazungu. Ule mwanamke mwenyewe, lakini akitokea metokea Sheikh Izzuddin, kama mtandio ni mdogo utamwona hujibana bana, sasa uona haya. Sasa wale si wanaume. Sasa nitakalo kulizungumza ni hili, ukiona mwanamke hakusiti itie shaka wewe, mimi si mume. Manake mwanamume kawaida ataka akitokea mbele za wanawake, wanawake wafanye nini? Wanawake wafanye nini? Wajifiche. Sasa wewe mwalimu wa skuli, wanawake hawakusiti, jiulize una kasoro gani? Mume kisawasawa wewe? Manake hawa wakitoka nje huvaa buibui, kwa nini mbele yako hawavai buibui? Ilikuwa itakiwavyo wale walimu waseme kama hawa wamevaa buibui nje kuficha wanaume, na hapa ndani wavae mabuibui kutuficha sisi. Na sisi tuseme kama watoto wetu wawaficha wanaume wengine, na nyinyi walimu pia ni wanaume, hatutaki muwaone watoto wetu. Sasa utakuta kuna watoto, dini yetu hairuhusu wanaume kwenda, wanawake kwenda mbio mbele wanaume. Maskuli vijana wafanyishwa nkuloie PE, sijui ndo nkuloie hizo. Ha? PE ndio mambo sijui kuruka jump kwenda 100 meter, sijui kwenda 3 meter. Almuhimu wanawake washughulishwe shughulishwe, kitamaka binti ule amepoteza ubinti wake. Hayafai haya yote. Haya pia ni kuwafanya wanawake wasione umuhimu wa haya. Au kuna kitu kinaitwa hiwar, debate, hufanywa skuli na skuli, si ndio? Ndio mwaita debate. Wataitwa skuli hii na skuli hii, pengine skuli hii wanaume, skuli hii wanawake, ambia haya shindana nani? Hela mwanamume shindana na mwanamke. Kwanza ni kunikosesha kima mimi, kuniambia mimi shindane na nani? Mimi mwanamume. Ambia haya mashindano nataka kuona bora nani, ilikuwa wanaume wagome. La, tutafutieni wanaume kama sisi. Na wale wanawake, la, sisi si wa kushindanishwa na wanaume, sisi ni wa kushindanishwa na wanawake kama sisi. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume na kila mambo yake ya kiumeume, na Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke na kila mambo yake ya kike kike. Mume hawezi kukompiti na mke, na mke haiwezekani kukompiti na mume kilolote. Fahamu ya kiume ya kiume na fahamu ya kike ni ya kike. Lakini watoto miskini kwa kukosa mwelekeo wakakubali, kisha wakatoka, tumewashinda. Nyinyi mmewashinda nani? Tumewashinda sijui Lamu Girls, nyinyi Lamu Boys. Ha, wewe ushindanishwa na mwanamke, wewe una akili kweli? Wewe mwanamume wewe? He, mwanamume huja akasema mimi ndiye mshindi, umeshindana na nani? Na mwanamke. Watu watakuona wewe poyoyo. Mwanamume hashindani na ila na mwanamume. Lakini leo wametuletea fikra wanaume kushindanishwa na nani? Na wanawake. Na sisi tumekubali. Ilikuwa la, haturuhusu binti zetu kwenda kushindanishwa na wanaume, kwa sababu dini yetu yakataa mambo kama haya. Na ndio hata sisi utaona katika musabaqatul Qur'ani wa wanawake huwa ni wanawake, kwani Qur'ani mbili, kuna Qur'ani ya kike na ya kiume?
La, lakini wanaohifadhi wa kiume na wapambane na wanaume kama wao, na wanaohifadhi wa kike wapambane na wanawake kama wao. Ndio tujue huyu ni mshindi wa kwanza kwa upande wa wanawake na huyu ni mshindi wa kwanza kwa upande. Lakini ni makosa uwatangamanishe waume na wake katika jambo lolote la kushindana. Washindane, huyu atoe kama mwanamke na huyu atoe kama mwanamume. Sawa sawa. Sasa njia za kuwakosesha haya wanawake zimekuwa ni nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia alhayau min aliman walhayau la yati illa bilkhair. Haya ni katika imani. Ukimwona mtu ana haya ujue ana imani. Ukimwona mtu hana imani jua hana haya. Haiwezekani mtu awe na imani hawe hana haya, na haiwezekani mtu awe na haya hana imani. Nipe mfano wowote nitakwambia. Mmoja safari moja ameniambia mimi kuna fulani si Muislamu lakini ana haya. Nikamwambia angekuwa na haya kweli angesilimu, kwa sababu haya kwanza ni kumuonea nani haya? Sasa yeye hamuonei haya Mola wake, angemwamini Mola wake kama kweli yeye ana haya. Na anaye imani asokuwa na haya hana imani, kwa sababu angekuwa na imani kweli angekuwa humuonea haya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ajua saa zote kwamba inna Allaha ala kulli shay'in raqib, Mwenyezi Mungu kila kitu anakitazama. Sasa yeye mwanzo kabla ya kuangalia kuna mtu, angalia kuna Mungu aniona. Kisha kuangalia hapo basi hujali tena wewe kuangalia mtu, kwa sababu ushajua kwamba Mola wangu aniona. Jambo la nne, walghiratu min ruusil arrijal. Ilipokosekana haya, sababu ya msingi ya kukosekana haya kwa wanawake ni kukosekana ghera kwa wanaume. We leo wanaume wamekuwa huintroduce mke wake, wife huyu, he, we mume kweli muintroduce mtu gari lako, nyumba yako, mtoto wako, lakini si mke wako. Mke wako hajulishwi kwa mtu. Sasa wanawake walipokosa haya, kiliwasababisha wake wakose haya nini? Ni kuwa sisi hatuna ghera. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikielezea kwamba mtu akifanya tendo la zinaa, ukitaka asimamishiwe hadi mpaka uje utoe habari useme mimi nimeona, tena nimeona kama nilivyoona uti wa wanda ukiingia kwenye kitupa chake kile. Saadi akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimfumanie mke wangu na mwanamume ati nitoke? Ya Rasulullah, mimi nitakuwa kuletea habari kwamba mshakiki tamtia upanga ule mume na mke ni watundike kama mshakiki, kisha nami ni uwawe. Lakini ati masala ya ati ni nitoke guu mwanda mke wangu ameniendea kinyume, mimi sina ile. Nge Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, ataajabuna min ghairati Saad, nyinyi mwashangaa kumsikia Saadi ana ghaira namna hiyo? Angalia ghaira hiyo, hakubali. Fa ana aghyaru min Saad, mimi nina ghaira kumshinda Saad. Wallahu aghyaru minni wa min Saad, na Mungu ana ghaira kunishinda mimi na kumshinda Saad, lakini Mwenyezi Mungu husubiri tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, la yadkhulu aljannata dayuth, haiwi pepo na udayuthi haikubaliani. Wewe dayuthi kisha uingie peponi, hakuna pepo ya madayuthi. Masahaba hawajui maana dayuthi ni nini, kilma kipia. Wakamwambia ya Rasulullah, wama dayuth, dayuthi ni mtu gani? Akasema alladhi la yagharu ala irdhi, ni yule ambaye hana ghera na mkewe. Mkewe hutekana huyu, mkewe humhagi huyu, mkewe humsalimia huyu, mkewe humpa mkono huyu, mkewe huchekana huyu, hata hana habari tena. Kwa nena waifu bwana akipambana na shemeji yake, basi wankucheka khabithi la amal. Ha, we mume kisha wamwata mke wako akazungumza na ndugu yako wewe, wakichekeshana huko, wewe mwenyewe habari. Wallahi, naam.
Haitakiwi, haitakiwi. Ghera, ghera. Mwanamume huwa ana ghera. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wale aliowahisabu hufa shahidi, akasema man mata duna irdhi fahuwa shahid, yule atakayekufa kwa kutetea boma lake lisivunjiwe heshima hufa shahidi. Boma lako mtu asili, hufa shahidi. Na mwanadamu subhanallah, mwanadamu aweza kuwa bilionia akamtukua Swalendo, bana, mimi nimenunua meli hii ni takriban milioni 800 nimenunua, utaisimamia wewe? Akanunua na ndege kadhaa kadhaa, abu njoo wewe utazisimamia hizi ndege. Akanunua na majumba makoteji kadhaa, Athmani njoo wewe utasimamia hizi. Yaani zitu za mali, mapesa tumizi, lakini hakuna amwambia wewe utasimamia mke wangu. Na pengine mke amemuoa kwa shilingi 100,000 au 150,000. He, mali uliomwatia huyu yaweza kuleta wake 100. Mke ni utungu, lakini kuna watu mke si utungu, halina ghera, halina ghera. Subhanallah, sikubali. Sijui mke wako, sijui kufanya nani, sijui nani. Walohalalishiwa kwake yeye khalas, wasohalalishiwa hakuna. Si masala mimi sikuamini, sharia haikuamini. Mimi na sharia muhimu nani? Wajua mimi nakuamini wewe, mashallah, moyo wako tahara Jibrili. Lakini si mimi nilokataa, ilokataa ni sharia. Na wewe kama mkweli ni mkweli kweli, hutoona utungu ukiambia bwana samahani bwana, mimi masala kumpa mke wangu mkono sitaki. Bwana hata mimi huniamini. Si mimi, sharia haikukuamini. Mimi sina neno, wewe ndio mwenye neno. Kama ulikuwa huna neno ungesema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Lakini mpaka ulipolalamika, wewe ule haniamini mimi, ule kumbe siku zote mimi muona ni rafiki yangu, kumbe haniamini, unaona labda mimi nitamtukua wife wake. Humtukui. Lakini sharia haikukuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimuona mukhannif. Mukhannif, kuna watu huitwa mukhannif. Sisi Kiswahili kuna mtu huitwa khanifi. Khanifi ni yule afanya kitendo cha kumuluti. Lakini Kiarabu mukhannif hafanyi kitendo cha kumuluti, lakini limekulia borohoa borohoa, yani likikulia lile jana limekulia nyumbani, lapenda penda kukaa jikoni jikoni, lapenda yani yeye mambo mara wamuitie sister yake ndo kutana nyele, yani yeye lapenda mambo ya kike kike, yani limekulia kulia kiuke uke, yani ana hormones za kike, pengine hajaguswa hajafanywa lolote, lakini ndio maumbile yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliingia kwenye nyumba zake akamuona huyu, akamwambia la yadkhulu alaikum hadha, asiingie tena huyu. Akauliza kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia mimi nimeona huyu ana tabia kusifu sifu wanawake kwingine, yuqbilu bi arba'in wa yudbiru bi arba'in, yani wana tabia wanaukan zile matumbo yao yamefanya pliti, kumbe ukiona mikuto minne na huku na mikuto minane. Hawa wana tabia akitoka, fulani he anshepu, fulani ankadhaa, fulani nywele zake mpaka mahala fulani, yani yeye story zake mambo ya kike kike tu. Sasa hata ule ye hatamani mwanamke, hana hata fikra ya mwanamke, lakini pia haruhusiwi. Sharia ni sharia, na ukimwona mtu hupingana na sharia, jua huyo mtu si mzuri. Lakini mtu atakakiwa ameambiwa hii sharia namna hii ni khalas, hana pingamizi, hana tashwishi, hana kitu kingine chochote. Sasa wanaume kukosa ghera ndio kulosababisha wanawake wakose haya. Lakini tungekuwa sisi tuna ghera kweli kweli, wake zetu tuna ghera nao khalas. Na mwanamume na mwanamke apenda kumwona mume wake ana ghera, na ukimwona mwanamke hapendi wewe ukimuelezea mambo kama haya, mke wangu, masala kusalimiana na wanaume kwa kupeana mikono hakuna.
Masala kuhagiana na wanaume hakuna. Masala kusmaili mbele za wanaume na kuchekacheka sijui na kuinua mato kuyapeleka mashariki na magharibi hakuna. Ah, mume wangu mimi siwezi. Atana nayo si mke. Atana naye si mke. Mimi bwana mume wangu naomba uniamini. Si mimi, sharia haikuamini katika hilo. Kiwa hataki kufuata sharia khalas. Na sharia kwanza imetunga sisi, imetuambia fadhfar bidhati dini. Na dini si kuswali. Lao mwanamke ataswali swala zote za sunna na zote za faradhi, lakini likawa likenda akitoka upeana mikono na huyu na huyu, akitoka mutabarrijatun bizina hana kheri. Akitoka lipstick haiambuki midomoni mwake, na utoka uso wazi, utizie highlighter sijui high shadow sijui utizie sijui nini na nini hizo, hana kheri mwanamke huyo. Au hawa wanawake ambao kwamba wamekosa thamani, umekuwa huitangaza kwenye mitandao saa zote, kivaa nguo hii, kivaa nguo hii, he, wewe umekuwa kama mdoli. Huku ni kukosa akili na kukosa thamani. Mwanamke ilikuwa hatoki nyumbani kwao ila akitoka mara mbili katika maisha yake, mara kutoka nyumbani kwenda kwa mumewe na mara nyingine kutoka kwa mumewe kwenda kaburini, basi hajui mara ya tatu. Lakini yeo mwanamke atazingia kila sababu, sijui fulani alifiriwa kitambo lini kwenye ile jahazi ya Nabii Allah Nuh, mume wake alizama, sienda kumtazi Nabii Allah Nuh leo nini atafuta sababu ya kufanya nini? Na hatoki hivi hivi mwanamke. We hebu njoo nyumbani umsurprise mkeo, umwambie mke wangu nataka tutoke, subiri. Haende kuvaa shuga, lazima ajifutefute uso. We umeambiwa kwani wewe ndio kuzanywa? We vaa shuga twende. Si twenda kumpa mtu pole. Hata hospitali utakwenda kumwangalia mgonjwa, shati aji perfume kidogo. Huyo mgonjwa pengine ana finance ana nini, utazidi kwenda kumdanganiza danganiza na mafuta, lakini lazima ajipodoe podoe. Salala. Na ndio Nana Aisha aliwaambia wanawake, usifikiria Nana Aisha baada ya kufa Mtume swalla sallam, lau Mtume angewaona nyinyi angewakataza kwenda msikitini. Si Mtume alisema la tamnau ima Allah, msiwakataze wanawake kuja msikitini. Lakini alipokufa Mtume wakaanza tena kujipamba pamba na kujifukiza. Aisha akawaambia, Mtume angewaona nyinyi angewakataza. Hivi mjao hauko wakati ono hakuna saluni. Hawa wakati huu wa sasa hata wenda kuswali tahajudi na kuswali tarawehe, shati mwanzo aoge vizuri, ajifukize vizuri, nikwambia ati enda kwa Mungu swali hapo nyumbani. Mbona ajabu akaenda kwa Mungu msikitini ndio huifukiza. Huyo muona mwanamke ameweka chetezo, meoga freshi, utaifukiza nini? Takuswalia dhuhuri. Maadamu uko nyumbani itaswaliwa vile vile na harufu za jikoni. Mungu akiwa jikoni, Mungu akiwa nyumbani hata harufu za jiko humtosha, lakini akiwa msikitini ndo ataka harufu nzuri. Alikwambia nani? Sasa wanaume tulipokosa ghera, mwambie mke wangu, ukijitia manukato usitoke. Ukitaka kutoka usijitie manukato, na ukitia manukato ukitoka mimi si radhi, na dhambi utazipata wewe. Abi Huraira sahaba huyu alipambana na mwanamke ndiani, amepishana naye, usikia harufu, akamsimamisha akamwambia rudi kwa janaba. Ah, mimi sitaki kuzini. Akamwambia Mtume swalla sallam amesema, ayyuma mra'atin kharajat muta'attira mutazayyina fahiya zania, mwanamke yoyote akitoka amejipamba amezini, nenda kaoge janaba. Yani madhhabu ya Abu Huraira, mwanamke akitoka na mapambo janaba hilo, nenda akaoge, atoka kuzini. Subhanallah. Na tuwanunuao sisi, tuwaeteao sisi, harameni hiyo. Harameni kweli, haramu mbili hizo. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuonana na mitume wendani wake msikitini, akaanza safari ya kwenda mbinguni. Safari ya ardhini ikawa imekwisha, sasa ni safari ya mbinguni. Tuipitie kwa haraka haraka.
Ili tumalize insha Allah taala, kwa sababu Alhamisi ni siku ya nisfu Shaabani. Wakaanza safari, akateremshiwa Mi'raj. Mi'raj ni kama ngazi, wakapanda yeye na Jibril, akafika kwenye wingu wa kwanza. Alipofika katika wingu wa kwanza akapambana na Nabii Allah Adam. Na cha ajabu, Mtume alikuwa ajulikana ni time fulani, wakati fulani atafika, lakini akifika mbingu zote zimefungwa. Ikawa akifika yuwabisha Jibril, fastaftaha Jibril, yani Jibril fungueni. Hey. Akiulizwa man Jibril wa man maaka Muhammad, awa ursila ilayya, ametumilizwa kwetu. Maana malaika walikimjua. Hapa kwanza kuna nukta kwamba wewe hata mahala kama ni kwako ukenda fanya nini? Hata kama una funguo bisha. Jibrili huwagongea malaika, wale malaika wako chini ya uwezo wa nani? Yani wale malaika kiongozi wao nani? Jibrili. Ilikuwa tu oda kitambo, mimi naenda narudi, wacha mlango wazi. Au Jibrili bila shaka na mastaki sio ya kufungua mbingu zote, lakini ataka kutupa sisi elimu tusome kwamba hata kama kwako na funguo unazo, gonga. Hakuna mtu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Hata kama hakuna mtu tutoe salamu tu, tahiyatan min indi rabbikum, salamu alaikum, basi hata kama hakuna mtu we gonga. La kwanza. La pili, ukiulizwa ni nani usiseme ni mimi. Jibril hakusema mimi. Man Jibril. Na wewe taja Izuddin. Kuna watu kiuzo hodi nani mimi. Safari moja kuna bwana alikuja kwa Mtume swalla sallam akagonga koko koko koko. Mtume akamuuliza man bil bab, akamwambia ana. Mtume akamuuliza wa man lastu ana, nani ambaye si mimi? Kila mmoja mimi. Sasa nani ambaye si mimi? Wewe si wewe? Uko mtu hawezi kusema mimi, kila mtu astahiki kusema mimi, lakini unaposema nani Izuddin, watu washajua. Kwa hiyo istidhan, kugonga mlango ni katika adabu. Pili, kutaja jina lako. Na ile milango kuwa ilikuwa imefungwa ni kuoneshwa heshima Bwana Mtume swalla sallam, kuoneshwa kwamba hapa pamefunguliwa kwa ajili, yani wewe uambiwe bwana kuna kufungua msikiti, ukaenda mlango wazi, ushafunguliwa una msikiti au sio? Lakini ukifika ukaona watu ndio, oh, yani mmefunguliwa mimi tu kwa ajili yangu mimi tu. Si heshima sana ile ukifika timu milango yote iko wazi, kuna mtu labda ameingia kabla, lakini ile ukifika ndio uone mlango wafunguliwa, hapita, welcome welcome. Oho, waona kweli kwamba wewe ndio wafanya nini. Kwa hiyo uwingu wa kwanza alipofunguliwa akapambana na Nabii Allah Adam. Na kuna hikma Mwenyezi Mungu kutaka apambane na nani? Adam. Kwa nini Mwenyezi Mungu akamweka Adam kwenye uwingu wa kwanza? Kumtumainisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajua Mtume ameambiwa kwamba wewe utatolewa Maka. Si tulieleza kule nyuma, Jibrili alimpita mahala kuna mitende tele, akamwambia shuka uswali hapa. Akamwambia hapa wapi? Akamwambia hapa ndio mahala utakapogura wewe. Watu wako watakutoa, utakuja hapa. Mimi watanitoa eh. Lakini sasa Jibrili hakumwambia utatoka lakini baadaye utarudi. Sasa Mtume alikuwa ana ile mimi nitatoka, masikitiko, akapambanishwa na Adam ili ambiwe, umeona huyu Adam alikuwa peponi akatoka, lakini mwishowe atafanya nini? Atarudi tena wapi? Peponi. Na wewe umetoka Maka, lakini mwishowe utarudi Maka. Kwa hiyo sibabaiki. Sijui mmenifahamu hapa hii nukta. Adam alikuwa peponi akafanya nini? Akatoka, lakini mwishowe atarudi wapi? Peponi. Na wewe Muhammad ulikuwa Maka Utatoka Maka, lakini mwishowe utarudi. Yani Maka itakuwa ni yako haswa, si Maka ilikuwa kwenu. Maka itarudi iwe ni ya nani? Yako, miliki yako. Wataka ishi, hutaki nenda kokote, lakini Maka itakuwa iko chini ya mikono ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasalimiana Nabii Allahi Adam, Nabii Allahi Adam akamfurahikia, marhaban bika wa biman jaa ma'aka, akamwambia Jibril, karibu wewe ulokuja na ulokuja, marhaban bil ibni salih wal waladi salih wan nabii salih, akamkongowea kwa. Na hii ndio yatakiwa ukipambana na mgeni mwanzo, hata kisha baadaye akikuonesha thakili, lakini bado umepambana naye, mpe maneno mazuri, sio tu boss salama, umekuja utaondoka lini? La ilaha illa Allah. Mwambie umekuja kuguria hapa mimi. Baada ya kusalimiana na Nabii Allah Adam akaondoka akaenda wingu wa pili. Wingu wa pili akamwona na Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwekee Nabii Allah Isa na Yahya? Hawa wawili ni watu walipata dharubu sana kwa Mayahudi sana. Nabii Allah Yahya ni ule mwisho mpaka walimpasua pande mbili. Nabii Allah Yahya ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia siku ya Kiyama ayatinde mauti. Haya mauti siku ya Kiyama yatafananishwa kama kondoo. Ataitwa Nabii Allah Yahya ayatinde. Kwa nini? Kwa sababu yeye alitindwa. Nabii Allah Yahya alipokuwa ufukuzwa na Mayahudi aliingia kwenye mti, nguo ikabakia nde. Mmoja akamuonesha, umeona ile nguo, ule Yahya humo ndani. Wakatukua msumeno, wakaja pasua pasua ule msumeno. Alipofika kwenye bongo la Nabii Allah Yahya, Nabii Allah Yahya alikuwa kidogo atoe sauti. Mwenyezi Mungu akampelekea wahi akamwambia, ukilalamika tutakupokonya utume. Kwani we hujui kwamba sisi twajua wakufanyiao? Subiri. Bila nyama ya kimwa, kapasuliwa mwanzo mpaka mwisho. Angalia watu walipopata dharubu. Subhanallah. Sasa waliwatesa, ndio mpaka Mwenyezi Mungu akasema wana mitume, walikiua mitume, wengine walikiwatinda kama Nabii Allah Yahya, Mayahudi hao. Wewe ushangae kuona Mayahudi wa Palestina, Mayahudi wameua mitume haswa wale wana imani. Sasa ni kama kumpa ishara kwamba wewe utakuwa kupambana na shida kama alivyopambana nayo Nabii Allah Yahya na Isa. Na Nabii Allah Isa ni wale mpaka wakataka kufanya nini? Kumsulubu, lakini wakamsulubu ambaye si, wakamkongowea Nabii Allah Yahya na Nabii Allah Isa, naye ndio kiumbe peke yake mwenye alioishi miaka mirefu, maana mpaka yeye uko hai. Nabii Allah Isa uko hai kuanzia azaliwe mpaka leo. Na Nabii Allah Adam waweza kupambana na mtu akakuuliza ni mtume gani ambaye kwamba amekufa na hakuzaliwa? Mtume aliwahi kufa na hakuamua? Ha? Ni Adam, kwa sababu Adam hakuzaliwa. Nabii Allah Adam hakuzaliwa. Ukiwa umenena amezaliwa utakuuliza mamake na kwa hiyo mtu anaweza kukuuliza ni mtume gani alikufa na hakuwahi? Salala, atakufaje mtu kama hajazaliwa? Hawa alikufa lakini na hakuzaliwa. Kwa hiyo ni mtume gani? Nabii Allah Adam. Akaondoka akaenda zake kwenye wingu wa tatu. Wingu wa tatu akapambana na Nabii Allah Yusuf. Kwa nini awekewe Nabii Allah Yusuf? Kuambia hey, umemwona Yusuf? Dharubu aliyopata kwa ndugu zake. Wale watu wake ndo walo, Waswahili kuambia mvundati mwanati, yani ule wa karibu na wewe ndo mara nyingi. Sasa kuna ule msemo sema kikulacho. Ule mmoja ameuliza, je, kikaa tupu sikitakufa kile kiloko nguoni? Maana kitakuwa hakipati chakula. Sasa Nabii Allah Yusuf mtihani mkubwa aliopata kwa ndugu zake, kama kupewa ishara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utapata dharubu kubwa sana kwa jamaa zako wa Maka.
Hawa jamaa zako wa Maka ndio watakuwa wakikutimba kama Yusuf alivyotimbwa na ndugu zake. Yusuf mtihani aliopata mkubwa ni kwa ndugu zake. Na hakuna kitu kibaya kama kupingwa na ndugu, na hakuna kitu kizuri kama kusapotiwa na ndugu. Na katika Qur'ani imekuja pande zote mbili. Imekuja Nabii Allah Yusuf kupingwa na ndugu zake, na imekuja Nabii Allah Musa kusapotiwa na nani? Ndugu yake. Ndugu akikusapoti fana alik, na ndugu akikupinga Mungu akusaidie. Na hakuna zita zibaya kama zita za ndugu. Hakuna vita vibaya kama vita vya ndugu. Na hakuna furaha nzuri kama furaha ya ndugu. Ndugu ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Baada ya hapo akapekwa kwenye uwingu wa nne, akapambana na Nabii Allah Idris. Na huyu Mwenyezi Mungu asemaje? Warafa'nahu makanan aliya. Huyu ndo kiumbe ambaye kwamba hana kaburi duniani, kaburi lake liko huko mbinguni. Uwingu wa ngapi? Uwingu wa nne. Na maana kuoneshwa Idrisi, kuoneshwa kwamba kuwa na himma ya kubwa, Mwenyezi Mungu atakuinua ya jambo lako. Mungu alimuinua mpaka akanena hata maiti yake haifai kwa dunia ardhini, hata ipekwe mbingu wa nne. Uwingu wa tano akaenda kapambana na Nabii Allah Harun. Kwa nini iwe Nabii Allah Harun? Nabii Allah Haruni mwanzo mwanzo wakupewa utumi jamaa walimpinga naye, baadaye wakarudi wakampenda, ikawa hakuna kipenzi kama Harun. Na vile kuwa Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba yeye huwa afsahu minni lisanan, alikuwa ulimi wake mtamu, wakampenda. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia hata ukipingwa, jua mwisho wa kuisha watu watafanya nini? Watakupenda. Na wewe angalia wakati wa Fathi Makka, Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Idha jaa nasrullahi wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi khalas, kawa kila mtu taka kusilimu, taka kusilimu, taka kusilimu. Sura watu wanavyokatazwa hawaoni asikii, yani watu wataka Uislamu hawaoni usikii. Wajua makafiri Makureshi waliona kwamba sisi bwana, hii kuwa na tangamano jema na huyu Muhammad la tuharibia, twataka hudna, twataka tuweke mkataba, hairuhusiwi tena dawa, hakuruhusiwi, hakuna tena mambo ya zita, hakuna kupigana sisi, hakuna yani, hakuna tena vita baina Waislamu na wasokuwa. Manake ilikuwa Muislamu akiishi kivyake na asokuwa Muislamu akiishi wao. Waliona hii ndio amani kwetu sisi, hakuna kutangamana na Waislamu, hakuna kusalimiana. Wakaona ni afadhali sisi bwana tuwe kitu kimoja. Khalas, tukiwa kitu kimoja mambo yataisha. Ebwe, wakaenda kaandikiana mkataba kwamba miaka 10. Mkataba wenyewe waitwa Sulhul Hudaybiyah, mwaka wa 7. Wakaenda kaandikiana mkataba kwa miaka 10 hakuna vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, si ruhusa. Kisha wakaandikana mkataba kwamba anayesilimu yoyote mwanzo mpaka aulizwe, umekubali au umelazimishwa, ni wewe mwenyewe umeridhika au. Na anayeritadi atokaye kwenye Uislamu, Uislamu hauna kuingilia. Khalas, mtu hataki tena Uislamu, asema basi mimi sitaki tena Uislamu, khalas khalas khalas. Sawa? Mtume akamwambia sawa, tia saini. Akamwambia Sayyidina Ali, tia saini. Sayyidina Ali akamwambia mimi sitii saini. Mambo gani yani vilali kuoneana? Yani anaisilimu mpaka bunge lao lipitishe kwamba umekubaliwa wewe kubaki ni Muislamu. Anayeritadi hakuna kuulizwa, mimi sitii. Hutii, nioneshe mimi pa kutia wapi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka, alikuwa na pete yake akaweka wino papa akaiweka, sababu hajui pa kusoma ni hapa ni hapa ni hapa. Ewe Waislamu wakawa sasa ni ruhusa kuweza kutangamana na wasokuwa Waislamu, wakawaonesha wasokuwa Waislamu tabia nzuri, waate watu wasilimu. Miaka saba ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kuya Maka, kutoka Maka kwenda Madina. Na huku Maka Mtume kuanzia pewe utume aliketi miaka mingapi? 13. Jumla imekuwa miaka mingapi? Hata hii kujumlisha mwezi 17 na 3 7 na 13 pia hamuyui miaka 20. Walosilimu kuanzia mwaka wa kwanza mtume kupewa utumi mpaka mwaka wa 20 wa mtume kupewa utumi walishindwa na miaka miwili tu ya Sulhul Hudaybiyah. Sijui mmenifahamu hapa. Mwaka wa kwanza mtume kupewa utumi mpaka kufika Sulhul Hudaybiyah ilikuwa imekamilika miaka mingapi? 20. Hawa waliosilimu kwa miaka 20 hawafiki 1/3 kwa miaka miwili tu ya Sulhul Hudaybiyah. Wao wenyewe walikuja wakasema, oh, toki tena basi. Kwa nini? Wamekuwa watu usilimu kweli, kwa sababu watu walikuwa hawapati kuelezewa Uislamu. Sasa kumetoka ile hakuna vita, kila mwanae ndiani, ndugu yangu, habari yako? Salama, mzima. Kwa nini usiwe Muislamu? Uislamu ni nini? Utamuelezea. Watu wakasilimu kwa wingi sana. Sasa umeona watu walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa hawamjui. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawamjui ndio wakamkanusha, lakini wangemjua, lao arafuhu la habbuhu, lao wangemjua wangempenda, wakamjua wakaanza kumpenda. Subhanallah, subhana. Sasa Mwenyezi Mungu aambia wewe utakuwa kama na Harun, mwanzo walitukiwa, lakini mwishowe watu walifanya nini? Na mwangalie Thumama. Thumama huyu ndiye mtu wa kwanza aliyokwenda kusema labbaik Allahumma labbaik. Na huyu ni mtu wa kutoka Yamama kule toka kwa Musailamatul Kadhab. Alishikwa akapelekwa msikitini akafungwa. Mtume akamwambia silimu, akamwambia sitaki, ukiniua mimi nimewaua Waislamu wengi. Alikuwa ashikae huyu apatae Muislamu huua, mimi nimeua, manake mimi nina kiswasi chingi cha kuwaua Waislamu. Ukiniua utakuwa na wewe umelipa kiswasi, lakini ukiniacha utamwacha mtu ambaye kwamba ajua kulipa wema. Siku ya kwanza, siku ya pili imefungwa msikitini, siku ya tatu tena Sayyidina Umar kwa kimbelembele chake, unajua Sayyidina Umar alikuwa kwa mtu amkosee, amwambie mtume maneno ya jeuri, hakubali, hakubali kabisa, hutoa panga chap chap, we hasira zake ziko mbembe. Sasa Sayyidina Umar ile kwa ya Rasulullah, dani yaqta unuka, niache nimkate shingo. Mtume anambia la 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 la, si tuna jambo muhimu twalitaka, na wewe Umar utakumletea maziwa kila siku huyo. Huyu mtu kana mtume na mimi nimletee maziwa, utamletea maziwa kila siku, utakamua maziwa ukimletea, ukimlisha. Na hapo ni kama sasa mtu akwambia utamletea biriani au utamletea mandi, usione kuletewa maziwa kama maana yake sasa wewe kumwambia mtu mletee maziwa, maziwa ndio umeniletea nini sasa maziwa? Hapo maziwa ndio kama kuletewa biriani kwa sasa. Yaani mtu kumwambia we nenda kamnunulie sima. Sasa lakini tena nenda tena mpe biriani, maana yake umempa chakula. Kwa wengine biriani kwa hata hawahesabu chakula. Ala kulli hal. Sasa huyu Thumama baada ya siku ya tatu mtume akamwambia mwateni nenda zake. Alipoata kwenda zake Thumama akaenda nde, kisha akarudi akasilimu. Aliposilimu akamwambia Mtume swalla sallam, mimi nenda zangu, nilikuwa nimetoka nenda umra. Pengine utashangaa atakwenda vipi umra na yeye si Muislamu? Watu walikifanya umra na hija na wao si Waislamu. Mpaka alipofutahiwa Maka wakaambiwa sasa hakuna tena watu walikifanya hija za kutekesha. Wewe ulikuwa ukifika Maka pale kwenye karibu ya Alkaba Kuna mahala yaitwa Nadi, utavua nguo zako zote uziweke pale, uingie kutufu tupu. Wala yatufanna bilbaiti uriana, yaani watu walikuwa wakitufu tupu tupu. Lakini angalia, si Waislamu, hawana imani, lakini hakuna endao pale kumwangalia mwendani wake ana makalio kiasi gani wala ana dhakari kiasi gani. Kila mmoja kwa ile utukufu wa Alkaba. Na kwa nini walikilifanya hili? Kuogopea kwamba mimi nisije nikafanya ibada na hii nguo, kumbe hii nguo nimeichuma kwa haramu, mimi nataka niende kwa Mungu safi. Subhanallah, hawamwamini Mungu, lakini waogopa haramu kuifanyia ibada. Haamini Mungu, lakini aogopa pia ende kwa Mungu na ana haramu. Uislamu ukaja akasema la, hutoe tupu namna nini? Hayatoku. Sasa ufikiria wewe umetukua wanao wayukuzo ukifika utaketi wewe mbele utawatanguliza wao mwadfamao. Haita mambo hayakubali kiakili. Sasa Thumama akamwambia Rasulullah, mimi nenda umra. Basi Mtume swalla sallam akamwambia Mungu, ndo mtu wa kwanza alokwenda akasema labbaik Allahumma labbaik la sharika laka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Huyu Thumama, wale Makureshi walipomsikia hunena maneno kama yale wakawa wakali. Thumama maneno gani aone nao? Wakataka kumpiga. Sasa yeye alipofika Maka alikuwa na rafiki yake ameingia kwenye himaya yake. Ule bwana akamwambia, kama wewe umesilimu mimi na wewe, wajua zamani kama wewe ni mtu wa Mombasa ukitaka kwenda Malindi mpaka uwe na mtu pale Malindi ule ukenda, yule mtu atasema huyu ni mgeni wangu. Sasa hiyo watu wa Malindi hakuna atakayekufanyia lolote. Si hapa si utasikia mgeni wa governor huyu, kila mmoja atamuheshimu. Mgeni wa sijui wa fulani huyu, mgeni wa Sheikh Izzuddin umekula kwako. Sasa huyu Thumama alikuwa kwa na rafiki yake kule, akamwambia bwana, kuanzia leo mimi na wewe hakuna urafiki, madamu wewe umemfuata Muhammad khalas. Thumama akamwambia basi mimi nimemfuata Muhammad, lakini mtaniua mimi ni nani? Sasa Maka ilikuwa chakula cha Maka kingi hutoka Yamama. Thumama akaandika barua kule akamwambia hakuna ruhusa tena kuwauzia watu wa Maka hata tembe moya ya buru. Buru mwajua? Mahindi. Hakuna kuwauzia hata tumba moja ya mtama wala mchele, hakuna. Sasa Maka chakula chingi, yani ni kama Ukrania kwa nini? Kwa ngano. Ngano nyingi yatoka wapi? Sema hakuna tu ngano itakao kutoka tena hapa. Dharubu sasa hii. Wale wakwisha na basi Thumama akamwambia mimi Sasa Makureshi wafanye nini? Thumama akubali na Thumama usikilizwa kule kwao, sayyidan fi qaumi. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, Thumama amekufuata wewe na Thumama alikituzia sisi chakula, leo ametukataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika barua kumpelekea Thumama, Thumama usiwakataze, naomba wafungulie chakula kama kawaida. Akawaambia, bahati yenu Muhammad amewaombea. Hawa maadui humpinga Mtume, lakini Mtume hakutaka wakataze chakula. Subhanallah, tumsalie Mtume. Kisha akapambana na Musa. Nabii Allah Musa alipambana naye katika wingu wa sita, na maana kupambanishwa na Musa kuonesha kwamba Musa aliudhiwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad udhiya akhi Musa akbara min hadha fasabara, mundu yangu Musa aliudhiwa kushinda mimi. Lakini hii ni mimbabi tafauli. Kihakika hakuna mtume aliodhiwa zaidi ya Mtume Muhammad. Lakini saa ingine mtu hupenda ataka kujionyesha kwamba mimi nimefanyiwa nini. Kuna watu wamefanyiwa. Yaani wewe pale unapofanyiwa mabaya, kumbuka waliofanyiwa makubwa zaidi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema mimi hawa hawajanifanyia uovu, ndugu yangu Musa alifanyiwa makubwa zaidi ya haya, walimuudhi kikweli kweli, walimtesa kikweli kweli, lakini akasubiri.
Uwingu wa saba akapambana na Nabii Allah Ibrahim, na hii ni ishara ya kuonesha na Nabii Allah Ibrahim alikuwa ametegemea Baitul Maamur, na Baitul Maamur kule mbinguni ni kama Al-Kaaba duniani, ndio nyumba wanaoitufu malaika. Ni kama ishara kwamba na wewe Mtume swalla sallam yula kuwa leo huna nafasi ya kwenda kwenye Al-Kaaba, ujue Al-Kaaba itarudi hiyo yako. Kama mimi nilivyotegemea Baitul Maamur, na wewe utakuja kuitegemea Al-Kaaba. Baada ya hapo ndipo wakafika kwenye Sidratul Muntaha. Jibrili akakoma, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Jibrili, mbona waniacha? Akamwambia likulli makanin rijal, kila mahala kuna watu wake. Mimi hapa ni mwisho, nikipita hapa mimi nitaungua, na wewe ukipita hapa utapasua. Yani wewe waweza kwenda, chombo changu mimi hapa hakiwezi tena, hapa ni mwisho, nikienda mbele hapa kitazama. Hapo akenda akakutana na Hadratul Ilahia. Kwa taarifa nyingi ya wanazuoni, lakini sisi tutatukua neno la Ibn Abbas kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutana na Mola wake ana kwa ana kwa namna alivyotaka yeye Mola. Kwa ndia gani hakutueleza Mtume, lakini kwa namna alivyotaka yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kukapita maelezo mengi, mwisho akamfaradhia swala. Alipopewa swala Mtume swalla sallam akapewa swala 50. Ambia nenda kawaambia umati wako waswali zipindi 50 baba. Hizi zitano mambo kazi nanga ukokota. Haingekuwa 50, maana wewe ulikuwa watoka hujaruka barabara usikia tena mwadhini Allahu Akbar. Asahau. Ingekuwa kazi. Hey, mazipindi zitano mabosi ulalamika makazini. Hey, nyinyi kutoka tu saa zote msikitini, saa zote msikitini, mtafanya kazi saa ngapi nyinyi? Subhanallah. Akapewa zipindi 50, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikubali. Kwa nini? Aliona, wajua saa nyingine mtu mara nyingi saa nyingine hufikiria watu kama anavyojifikiria yeye. Wajua yeye hakuangalia swala ni jukumu, aliangalia swala ni opportunity, ni nafasi ya kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona waja wangu Mungu amewapenda, amewapa nafasi ya kuonana na yeye mara 50 kwa siku. Wajua leo tuseme kweli, wewe na mke wako wampenda, akwambia bwana, mke wangu najua wewe uko busy na mimi niko busy, hebu tupange tutaonana kwa wiki mara ngapi? Akwambia mimi niko tayari mume wangu kuonana na wewe mara 50 kwa wiki. Oh, utaniua. Na wewe wampenda, utanena namna hiyo? Ya salam, wallahi mke wangu naamini unipendavyo. Kwa sababu nini? Waonana kule, kuwaona kule, kuonana ni kujifariji, si ndio? Sasa Mtume swalla sallam hakuona kwamba kwenda kuswali ni jukumu, aliona kwenda kuswali ni nafasi ya kwenda kuzungumza na nani? Allah jalla jalalu. Akaona nafasi nzuri ummati wangu wameipata, nafasi bora, nafasi muhimu, akaikubali. Akirudi akifika uwingu wa ngapi? Wa sita, kukutana na Nabii Allah Musa. Haya, Musa amwambie, hana mbie, nipe habari za huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea, si siri bwana, kutoka kwa Mola wangu nimepewa swala ngapi? 50. 50. Hawa umma wa ma internet wa WhatsApp hawatoziweza. Hawatoziweza kabisa, hawatoziweza. Sasa mfanye irji ila rabbika wasali takhfifa, mwambie Mungu akupunguzie. Kweli ni nafasi nzuri, lakini hawa umati wako hawa wa ma internet hawa wa TV, wa kwenda kuangalia UEFA, wa kwenda kuangalia La Liga, wa kwenda kuangalia Premier, wa kuangalia zipindi sijui kina Fariha na Furaha hawatoziweza, ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiza, si ni ushauri ya Rabb, nakuomba nafasi nzuri, lakini wapunguzie 5, kurudi tena 5, kurudi tena, mpaka zikabakia 5. Mwambia sasa hizo 5 ni kwa ile ile 50, kila moja ya kava 10, kila moja. Nabii Allah Musa akamwambia hata hizo 5 ni nyingi Muhammad. Akamwambia khalas, hapa tosha, tosha.
Khalas, awezao aweze, asoweza shauri yake. He! Swala ndio ibada peke yake ambayo hakupewa Jibrili, alipewa Mtume direct. Na kwa nini apewe Mtume direct? Kwa sababu swala ni mawasiliano direct baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu ambayo kwamba wewe utawasiliana na Mungu direct kama ukiwa ndani ya swala. Hakuna. Hata ukiwa watufu si kama ukiwa waswali. Hata ukiwa wasai si kama ukiwa waswali. Hata kama umefunga si kama ukiwa waswali. Hakuna aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajidun. Sehemu peke yake ambayo uko karibu zaidi na Mola ni ukiwa wewe waswali. Lakini si tuidharau. Kuna wanaoswali ni hayo basi, kumeadhiniwa, mimi Muislamu, fanya hiyo watu waenda msikitini, lakini kuswali kwamba wajuilat qurratu aini, haswa swala ni kipumbazi, yataka moyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuipende swala. Ndo faradhi aloshuka nayo akaja nayo siku ya alipotoka safari ya Isra na Mi'raji, na alipata shida sana katika kueleza kwake, lakini hakuna kitu siku zote kabla wewe hujamueleza mtu uwe wewe akiamini. Unajua, usijaribu kumweleza mtu kama lakini kweli mimi naona hivyo. Kuwa na confidence wewe mwenyewe, thika binafsik, thika kwa lile ulielezealo, thika kwa lile kile unachokiamini, kuwa na uaminifu. Angalia na Khadija. Wajua na Khadija alitofautiana na wake za Mtume, thika binafsiha. Mtume amekuja kutoka kwenye ghar Hira, ababaika, amwambia kalla, usibabaike, la yukhzika Allah, wewe huwezi kupatikana na upepo mbaya bwana. Umejuaje? Thika, confidence, la yukhzika Allah. Kisha akaeleza yale mambo ambayo kwamba ukitaka usipate khizaya yashikamana nayo hayo. Haya ni mambo mwenye kuwa nayo hawezi kupata khizaya. Innaka latasulu rahim wa taksibu almadum wa ta'inu ala dhi nawaib wa taksabu almadum wa tu'inu ala alarmala. Wewe waunga kizazi, wewe wasaidia wenye matatizo, wewe watazama wajane, wewe yale haya mambo kama haya ukiyashika kwenye hii kisa cha Nana Khadija na Mtume swalla sallam, huwezi kupata khizaya. Wallahi la yukhzika Allah, kalla la yukhzika Allah. Haya, hili ni darasa kamili yatakayeelezwa haya mambo, na ndiyo sababu kubwa ya mtu kutopata khizaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wenye masala nafikiri hawako na wakati pia umeenda sana. Swala tutaika siku nyingine insha Allah taala. Alhamis baada almaghrib tutakuwa na Shaabania, tutasoma dua ya nisfu Shaaban na kuelezea je, yamethubutu haya tuyafanyayo au hujifanyia tu sisi. Inshallah maelezo utayapata siku hiyo, na nini hukumu ya kufunga nisfu Shaabani pia utayapata siku hiyo kwa tafsili. Inshallah tutakuelezea kinaga ubaga. Adhani.